Kijana wa Uhuru Kenyatta mtetezi. Mimi ningependa kuambia William Kamket, ninarudia, ningependa kuambia William Kamket, ojinga nokumbafu nokiritimba ya hali ya juu huwezi kutuletea sisi wa Kenya.
Hey. Sio William Ruto. Na ukiritimba.
Hakuna mtu anataka kuondoa Mheshimiwa William Ruto.
Yeah, very good.
Hakuna mtu alipangia Moi kuondolewa kwenye serikali. Sasa leo unakuja kuexplain ati Wakalenjin wakikuwa kwa serikali ati kuna jamaa wanapanga kufanya kuu. Si huyu Ruto mmoja ndiye alileta Raila Odinga alikuwa anafanya kuu. Si leo mmesahau mmeingiza Raila Odinga kwa serikali. Kama mwenye alikuwa anafanya kuu si mmesema ni Raila Odinga. Sasa unataka kuleta njama ficha ati kuna sijui National Security NIS ati walidukulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kwamba Ruto ni one term. Ruto is a one term. Mimi kama mwananchi nasema Ruto is a one term president.
Uongo.
Hatuwezi kuwa na rais yenye nafanya watoto maskini hawezi soma. Usidhani ya kwamba wakati unapeleka mtoto wako private school na watoto wetu wanasoma public wamekosa karo ya shule, sasa tutakusupport. William Ruto is a one term president. William Kamket, weka kwa akili yako.
Sisi tumepinga.
Hatuwezi kuwa Ruto amefail. So akina Kamket ni watu ya kulamba Ruto. Nyinyi muendelee kulamba Ruto. Sisi kama Wakenya tumechoka na serikali ya uongo, tumetenga, tumeweka bilioni, hatuoni bilioni. Bilioni inayotengwa inawekwa kwa tumbo. Rigathi Gachagua umesema kwamba ameiba 5.2 bilioni. Swala ambalo ninauliza, kuna mtu amenunua Boeing 6 ameweka nje
747.
ambayo moja ni 14 billion. Baada ya Gachagua hata mkiondoa hata ya kiresign, my friend, safari ya mamba inaanza mdogo mdogo. Na ukiona burukenge ako kwenye safari, jua kuna mamba karibu. So kama Gachagua ni burukenge, Ruto ni mamba, tutamuondoa mamba kwenye maji. Hatuwezi pimiwa. Hii ni unajua siasa ya ukabila tulimaliza. Wakina Kamket wawache siasa ya kukuja kugonganisha Kikuyu na Kalenjin. Jinsi ule Mkalenjin mkulima mdogo anaumia, ndio Mkikuyu anaumia. Makosa ni moja tu. Kuna watu wanatoka hapa Rift Valley ambao ni viongozi yenye wajali maslahi ya wananchi. Watu kama kina Kamket. Nataka kusema hivi. Serikali ya Uhuru Kenyatta tumeona Kamket ameshikwa kwa sababu gani? Wizi ya mfugo. Ama unafikiri tumesahau? Kwa nini ulikuwa unashikwa? Nataka kuambia William Kamket, Kenya tuna ukabila, wala ukabila ambao unataka kuleta tutanunua. Mnajukumbuka ile siasa ya 207 ati against kabila zote kwa kabila moja. Hiyo iliisha kitambo baba. Kenya tunatambua Mkikuyu, tunatambua Mkisii, tunatambua Ria, tunatambua Muhindi, tunatambua Mwarabu.
Eh?
Hawa pekee usiongeze Wajaluo.
Hakuna mwingine, wao mwingine tapeli ya kisiasa.
Sasa hao wenye umehesabu ndio matapeli wakubwa sana kisiasa hii Kenya.
Utakuja kuongea ndugu yangu.
Hao wenye umehesabu
Utakuja kuongea ndugu yangu. Wakati ni wangu.
kama ni matapeli, Kikuyu tapeli wa kwanza.
Wakati ni wangu. Utakuja kuexplain. Utakuja kujiexplain.
Ametapeli nao.
Siasa ambayo tunafanya lazima tukubaliana sisi wote kama Wakenya.
Walikuwa matapeli wakiuka mdomo.
Hatuwezi usiwe uoga ati wakati sasa wamefail kufanya majukumu yao kama serikali, sasa wanatafuta alternative ya kukuja blackmail. Hizi sarakasi zote ya Gachagua ya kutolewa kwa ofisi ni mambo ya kuficha mambo ya uizi wa NHIF. Siasa ya Gachagua kuletwa na watu wa ODM ni mambo ya kuficha uizi ya kuuza Jomo Kenyatta International Airport. Mambo ya Gachagua kuletwa kwenye bunge kujadiliwa ni mambo ambayo Ketraco imeuzwa.
Confirm.
So wenye waamuza Ketraco wanataka kublackmail wa Kenya ndio watulie.
Ilikuwa confirm. Uliconfirm. Uliconfirm ama ni ngekeke?
So mambo ambayo tunataka kusema ni mambo, tafadhali
Uliconfirm ama ni kungekenge? Ongea ongea
usi cross line yangu.
Mjukuu na hata kugoga, si uongo.
Usi cross line yangu.
Kwani
Mambo ambayo nataka kusema ni hivi. Kenya yetu ni Kenya yetu. Siwezi kubali mtu aniambia ati mimi sasa ni Mjaluo, mimi ni Mkalenjin. Sasa rais kama ni Mkalenjin ni support Odinga, wakati mtoto wangu ambaye ni Mkalenjin ameshinda kwenda university. Ati mimi ni Mkikuyu, sasa wakati mtoto wangu amekosa kuenda university, sasa nikubali ya kwamba sasa kwa sababu rais ni Mkikuyu, sasa ni support Odinga. Ndugu yangu, Uhuru Kenyatta amekuwa rais hapa Kenya miaka 10.
Ameleta mambo ya mageuzi 100% kwa sababu mambo ya elimu ya watoto. Tumeona hapa Waziri George Magoha akileta mambo ya education hapa Kenya. Tumeona Fred Okengo Matiang'i kwa education akifanya kazi. Sasa tunaletewa watapeli ambao sasa elimu hakuna. Ni shida gani William Ruto aliona kwamba system ya education ya kufadhili elimu, mambo ya mkopo, HELB ya kuko, hii ndio system tumekuwa na sisi ya Kenyatta, Moi, Kibaki na Uhuru Kenyatta. Sasa Ruto ndiye mrefu zaidi, yeye ndio kana akili mingi ambaye anaona kwamba lazima atoe hii system ambayo tulikuwa nao, atalete new system, new model. Ndugu yangu Mkenya, wakati una support Ruto unafaa ujiulize maswali.
Ruto ndio kusema.
Kwa nini una support? Una support Ruto kwa sababu mdosi wako ama mwenye chama yako amekuambia sasa umsupport.
Ruto ndio kusema.
Wakenya wenzangu, utasupport Ruto na Raila Odinga na ODM. Swali ambalo ninakuuliza, ule ndugu yako, mtoto wako, sister wako, sangazi yako ambaye ameshindwa kujoin university, hiyo ni swala ambalo unafaa kujiuliza, kwa sababu kuna mambo ukifanya siasa, angalia siasa ambayo inakufaidi kama mwananchi, usiangalie siasa ambayo inafaidi mwanasiasa.
Mjukuu yako.
Shida ambayo tunayo ni shida moja tu. Kuna jamii tatu hapa Kenya lazima wakuwe na akili: Mjaluo, Mkalenjin, Mluya.
Hai. Sisi tuko na akili, Waluhya tuko na akili. Toa hapo Waluhya.
Swali ambalo tunataka kusema
Bakisha hao wawili. Bakisha hao wawili.
ya kwamba
Toa hapo Waluhya, bakisha hao wawili.
nitakwambia mahali ambayo akili ambayo inakuja. Nitakwambia mahali akili inakuja. Tumekuwa kwa serikali, Odinga alikuwa kwa serikali, Oginga Odinga. Tukakuwa na Raila Odinga kwa serikali.
Ulikuwa.
Tumekuwa na Moody Awori.
Ulikuwa.
Tumekuwa na Moody Awori. Tumekuwa na Moses Wetangula. Tumekuwa na Mudavadi. Tumekuwa na Cyrus Jirongo ambayo 500 ambayo tunatumia Jirongo ndiye alileta.
Na ile mahali umesahau.
Tukakuwa na kijana wa Malwa kwa serikali. Swala ambalo tunajiuliza, kwa nini Rift Valley ndio kuna kilio yo maskini? Kwa nini mambo ya Nyanza ndio kuna kilio? Luo Nyanza ndio mambo ya kilio ya maskini. Kwa nini Western Region ndio kuna mambo ya maskini?
Maskini, mimi sijaiona gari inaenda Western. Inapeleka nini ya msaada.
Ndugu yangu, wewe utapiga hapa kelele ndugu yangu. Kwani George Natembeya ni
Baada ya mjukuu.
Western kwanza ndio inaleta mpaka mahindi.
kabila gani? Ni Mkisii, ni Mkisii.
Ni maskini.
Maskini wa.
Ndugu yangu, siasa ya utapeli ya Wetangula, siasa ya utapeli ya Mudavadi ambaye ameuza makaburi. Wetangula ameuza embassy ya Kenya kule ya China. Raila Odinga pia anatutapeli mambo ya maandamano. So hao matapeli wote wameshirikiana sisi kutukula.
Songani uje na yeye.
Angalia Luo Nyanza, nitajie kampuni ambayo inafanya tangu Moi atoke kwa serikali. Sasa hivi mnasema oh, sijui tu kwa serikali. Nitajie Raila Odinga amekuwa prime minister kama Moi ako nyumbani, ni nini ambayo ameleta kampuni?
Na so uende huko.
Vita ambayo iko hapa Central ni vita moja. Kuna jamaa wamepanga kumaliza mambo ya majani chai, maziwa, kahawa, akademia. Hiyo ndio vita yenye iko hapa Central na Gachagua.
Kwani kwenyu mko na majani chai?
Hakuna vita ingine. Hakuna vita ingine. So sisi sugar industry tuko na Mumias. Tuko na Sony Sugar. Tuko na Nzoia, Webuye Pan Paper, Chemelil, Muhoroni. Kwani ni siku gani umesikia mbunge Muluya na mbunge Mjaluo wamepeleka mswada kwenye bunge la kitaifa, wakakaa chini wanajadili maendeleo ambayo inatoka Western kwa sababu sugar industry? Vile wa Nyanza pia wanajadili mambo ya sugar industry kwa sababu manufaa ya mpiga kura, si manufaa ya tumbo zao.
Yaani mjukuu Salasya anatoka Central.
So
Mwacha hata kupima wazimu.
unajua ubaya sycophants ya watu wa Raila Odinga, watu wa Raila Odinga wako na midomo mingi na maskini linawasumbua.
Salasya anatoka Central. Ah ah. Salasya anatoka Central.
Chukua uji kwa bili yangu baba. Chukua uji kwa bili yangu.
Umeuliza swali. Salasya anatoka Central.
Chukua uji kwa bili yangu.
Salasya anatoka Central.
Njaa linawasumbua.
Unajua hatutaongea hapa kitu yenye au kama huna evidence.
Peter Salasya amepeleka bili siku gani?
Sema tu Peter Salasya. Hii kitu yenye umeuliza hapa amefanya. Saizi bwana. Bwana tulia, wewe unatoka Central.
Unainua tu unainua tu mkono.
Wewe unataka kusikia, wewe unatoka Central, sasa unataka kufurahia.
Unainua tu mkono.
Mimi natoka huko.
Haya, uliza maswali.
Mzee, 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 mzee. Ameongelea mambo ya Central. Ameongelea mambo ya Western.
Kama imekuuma
Uliza swali.
Mzee, sikia, sikia.
nyamaza, kama umeuma nyamaza.
Ameongelea wewe hata inakuuma. Ameongelea mambo ya Western.
Nyamaza bwana. Why are you interrupting?
Mumias hii inafanya. Unajua hata kubali hapa propaganda.
Swali ni gani?
Wewe mzee, tulia. Tulia wewe.
Nataka kusema hivi.
Mjukuu, endelea. Endelea na barbarigiri yako hiyo.
Mimi kama Mkenya, Mimi kama Mkenya ambayo kitambulisho yangu ambayo imeandikwa Republic of Kenya, Jamhuri wa Kenya, siwezi danganywa na kumbavu kwa sababu ya mwanasiasa fulani. Mumias Sugar haifanyi kazi, Nzoia haifanyi kazi, Sony haifanyi kazi.